Mtazamaji, na sasa ni habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi amepiga marufuku kampuni zote zinazojishughulisha na masuala ya upimaji wa ardhi ambazo hazijasajiliwa kuacha mara moja tabia hiyo. Kwa taarifa zaidi tuungane na Ezekiel Nanga na undani wa taarifa hiyo.
Ameyasema hayo Waziri wa Ardhi na Makazi Mheshimiwa William Lukuvi wakati akizungumza na watendaji wa kata, mitaa, watendaji sekta ya ardhi na watu wa mipango miji kuwa serikali imegundua kuwa baadhi ya makampuni wanakula rushwa na madiwani ili wapate kazi hiyo, na ametaka kazi zote za urasimishaji zitangazwe na wilaya husika.
Nyinyi makampuni msiende tena kwenye mitongoji au mitaa kwenda kuomba kazi, hazitatolewa namna hiyo. Kuanzia leo nataka kazi zote zitangazwe na wilaya. Wilaya, nataka maofisa ardhi walioko wilayani, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ubungo walianza vizuri. Wilaya ya Ubungo walitoa haraka vizuri, wale ndio walianza vizuri. Nataka kazi zote za urasimishaji, mahitaji ya urasimishaji, mtaa una mahitaji, peleka wilayani. Wilayani ataratibu mahitaji ya urasimishaji ya mitaa yote, atatangaza. Na nyinyi makampuni wenye sifa mtakwenda kuchukua hizo kazi pale wilayani.
Aidha, Waziri Lukuvi ameshangaa makampuni yanayozidisha pesa ya upimaji na urasimishaji na kuwataka makampuni yote ya upimaji ufanywe kwa gharama ya shilingi 250,000.
La pili ni gharama za urasimishaji. Gharama zenu mnajipangia. Kuna watu wanawatoza wananchi shilingi 300,000, 500,000, 800,000. Kwa hiyo mfumo wa utozaji wa gharama hauko sahihi. Tumewavumilia, lakini sasa tumesema basi. Na hili linakuja kwa sababu ninao ushahidi na nimegundua kwamba baadhi yenu makampuni mnaenda mnatafuta kazi, mnaelewana na madiwani, mnawahonga pesa. Yuko diwani mmoja amekuja kwangu anasema kampuni moja imemwahidi kumpa milioni 30 ili apewe kazi kwenye kata yake. Kama kuna mtu amekwenda kuomba kazi Kitunda ajue ni yeye. Unawezaje kumpa mtu shilingi milioni 30 ili akupe kazi? Zinatoka wapi? Ikiwa milioni 30 hizi lazima iwe ni michango ya wananchi. Unapataje ziada mpaka umuhonge diwani shilingi milioni 30? Halafu baadaye uje uwahonge na watendaji, halafu uje utoe hati na upime vizuri huo mtaa. Hawa wananchi watachangia shilingi ngapi?
Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.